Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Kuna msemo Wazaramo wanasema kuwa kidilimwali kivika na asiyekuwa na mwana abebejiwe. El Capitano kama captain huwa anaenda nazo sana hizo kauli, na leo nikukaribisha katika Kijiwe Zengwe special. Tulishazoea kuwa outdoor au nje ya studio tukikutana pamoja na mashabiki kuongea yale kimichezo zaidi, lakini leo kimekuwa ni Kijiwe Zengwe special kabisa. Tuko ndani ya studio na tumemwalika mmoja ya mashabiki na wanachama maarufu kabisa wa Yanga Afrika, na mbele yako yuko Jimmy Kindoki, na leo nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na mambo ya mpira wetu wa Tanzania, lakini vile vile Yanga kwa ujumla wamejipangaje? Ubingwa upo au kama kawaida yao huwa wanaongoza ligi alafu wanakuja kumpisha mnyama aje kuchukua ndoo yake. Bwana Jimmy, mambo vipi?
Mambo safi. Nianze kwa kusema assalamu alaikum Tanzania. Hii ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Lakini dabi yenyewe ni ipi sasa? Dabi yenyewe ni kiti pamoja na mimi.
Dabi ya kiti na wewe zina.
Hapa mkemia hujanitendea haki kusema ukweli. Kwa sababu mimi kiukweli kabisa ni heshima yako tu kukaa hapa, lakini kama kuna uwezekano nadhani ungenibadilishia hii siti. Sipo comfortable kabisa. Yaani nitashindwa kuendelea na interview kwa sababu tu ya kiti. Kiti hiki ni chekunda.
Kwa hiyo umegoma kabisa kukalia kwa kiti.
Mimi sikali yake viti vyekundu. Hata hapa naweza nikakaa, lakini sio hapa. Hapa sipo comfortable.
Hapa tumeweka vikombe sasa Jimmy.
Basi fanya utaratibu wote kama inawezekana kiti kibadilishwe.
Kiti kibadilishwe. Tukifunika inakuwaje?
Kifunika vipi yani?
Yaani tukifunika rangi nyekundu.
Kama ukifunika haina shida. Yaani ili mradi isioneshe kuna wekundu mimi napokaa.
Bwana
Naelewa tafsiri yake ni nini, kwa mimi sitaki nikae.
mtazamaji wa Adventure247 TV, kama unavyoona hapa imekuwa shida kidogo kwenye upande wa kiti, na sisi Adventure hatuna iana, tutamwekea Jimmy Kindoki kiti kingine aendelee na kipindi kama ifuatavyo. Bwana producer, kuna kiti kingine hapo? Kama kuna kiti kingine basi tusogezee mapema kabisa ili tuweze kuweka vizuri kabisa. Au tunaweza kufunika? Mimi naona tuweke iko.
Lete maswali. Hapa sasa lete maswali.
Bwana, nikukaribishe tena mtazamaji wa Adventure247 TV. Hapa ni Kijiwe Zengwe special kabisa, na leo tumemwalika Jimmy Kindoki, na alikuta kiti chekundu hapo, lakini amegoma, amesema kwamba anaweza akawapa watani wake ubingwa. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Lakini mimi hapa naitwa Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter, kule natambulika kama Mkemia_TZA. Ni follow pale, alafu mambo mengine atakuwa anaendelea. Bwana Jimmy, ukiacha Jimmy ambaye tunamfahamu Jimmy Kindoki, huenda watu wengi wanakufahamu kwa njia hii, kwa jina hilo la Jimmy Kindoki, lakini hawajui jina lako ambalo lipo ndani ya passport.
Naam.
Unaweza kutuambia vile vile?
Yeah, of course mimi naitwa Jimmy Msindo na hili Jimmy la Kindoki ni jina ambalo limekuja baada ya utani wa Simba na Yanga. Umeelewa eh? Yanga iliwahi kuwa na golikipa mmoja anaitwa Klaus Kindoki. Ni miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa hawako vizuri sana uwanjani. Sasa mimi ni mtu ambaye unajua mimi nina tabia ya kutetea kile cha kwangu. Umeona, mchezaji mbaya kwangu mimi kwa sababu ni wa Yanga, ni wa kwangu, ni mzuri.
Mzuri.
Kwa Kindoki alikuwa kidogo hayuko vizuri uwanjani. Sasa mimi nilikuwa namtetea sana. Sasa kitendo kile cha kutetea ikitokea akatoa boko uwanjani, nikija mimi si ndio huyu mwanae Kindoki? Umeona? Kwa hiyo sasa ikafika hatua mpaka yeye kule kila kizingua naitwa mimi. Kila kizingua nataniwa mimi. Kwa hiyo ikaenda ikaenda mwisho wa siku ndio jina likakuwa hivyo.
Likawa Kindoki. Lakini kuna muda wa katikati nao ulikuwa unampamba David Molinga Falcao, ukasema kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kufanya makubwa sana ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Vipi jina alikukaa nalo vile? Molinga, Jimmy Molinga.
Sasa kwa sababu Kindoki ilikuwa limeenda, wakawa hawataki kupachikiza pachikiza. Unajua jina ukilikataa ndio linaenda. Sasa mimi Molinga, of course Molinga nilimsifia, lakini unakumbuka hata nani Ikpe pia nilimsifia, akasema hii mashine, unajua Ikpe alikuwa na mwili fulani hivi, afu ukiangalia na ule msuko nikajua hii mashine.
Hata ipe. Yeah. Kasema nyavu zitapata tabu.
Yangu inakuja kutikisika. Huyu sasa ndo mdogo wake Drogba. Lakini mwisho wa siku haikuwa kama ambavyo tulifikiria. Unajua inatokana na nini? Ligi yetu ina vitu vingi sana. Sasa si kila mchezaji mzuri anaweza kuja akaja kufanya vizuri kwenye ligi yetu. Unaelewa? Ligi hii bwana inachagua sana baadhi ya wachezaji. Ina aina yake fulani ya uchezaji. Kama unaona Okwi, kama unaona Kagere, kama unamuona Mayele, wachezaji hao ukiwaleta aina hizo strikers au mawinga wanaweza kaja kufanya vizuri, kwa sababu hii ni ligi ya mawinga na strikers. Hasa mawinga. Hii ni ligi ya mawinga. Ukijua kukimbia ukafinya unaingia nao ndani au umemwaga maji mtu katupia, winga unaimbwa. Ndio maana unaona kina Lunyamila, Unaona kina Msuva, wakina Ngasa, wakina Kichuya, si umeelewa, kina Ulimboka Mwakinge. Sawa, Mwakwinge.
Makwingwe. Mwakwinge.
Wanyakyusa na shida sana. Majina. Kwa hiyo hii ni ligi ya mawinga kwa sababu Watanzania sisi tumezoea tunapoingia uwanjani tunakuja, yani asilimia kubwa kwa hizi timu zetu hizi mtu anaamini kabisa leo naenda kushinda. Kwa akiona mchezaji anaweza kudrive kutoka nyuma kufikisha mpira mbele, anaamini tunaelekea kwenye kupata goli. Ndio maana unaona wachezaji wengi walipata umaarufu sana mawinga. Ukiwa striker manake wa pale katikati hasa namba 9 wetu pia tusiwe na mambo mengi.
Umezungumzia swala la wachezaji kuperform na vitu kama hivyo, lakini kwa msimu huu umeonekana kusajili wachezaji ambao kwa watu wa Yanga ukipita kwa watu wawili watatu, au unaweza kusema Yanga nzima, wanakuambia wachezaji ambao wenye ubora, na msimu huu unaweza ukawa ni msimu wa baraka kwa wao baada ya misimu karibia minne kupita bila ya kupata furaha kwa maana ya ubingwa. Yanga ya sasa hivi ambayo ina kina Fiston Kalala kama uliomzungumzia hapo, kina Djigui Diarra, kina Yannick Bangala, kina Aucho, kuna tofauti gani na Yanga iliyopita na kwa nini sasa hivi mjiwekee matumaini makubwa sana ya kuchukua ubingwa?
Kwanza ubingwa una vitu vingi. Sawa, ubingwa yani hupati ubingwa kwa sababu ya wachezaji peke yake. Ubingwa una viashiria vingi sana kwenye klabu ili iweze kuwa bingwa. Utulivu tu wa klabu yenyewe ni tayari njia ya kwanza kwenda kwenye ubingwa. Lakini mkiwa na management iliyotulia na kufanya kazi kwa weledi, hiyo ni sehemu ya ubingwa. Ukiwa na benchi zuri la ufundi, hiyo ni njia ya kupata ubingwa. Lakini ukiwa na wachezaji wazuri ambao wenye uwezo wa kukupa matokeo, hiyo pia ni njia ya kufanya ubingwa. Sasa umeniuliza kwa nini msimu uliopita na msimu huu. Hamna msimu ambao sisi tuliingiza timu uwanjani tukasema tuweze kuwa mabingwa, kwa sababu wenyewe wanasema lengo kuu la klabu yote ni kuvuna mataji. Kwa Yanga inapoenda kushiriki taji yote ni kuvuna. Ikitokea tumekosa, basi ndio tunaenda kujiuliza tulikosa kwa sababu ipi. Msimu uliopita lazima tukubali, tulikuwa tuna wachezaji sio wote ambao walikuwa wazuri. Kuna wengine walikuwa kwenye baadhi ya nafasi walikuwa wafiti, lakini tofauti na msimu huu. Na ndio maana unaona msimu uliopita ilikuwa tuna uwezo wa kuenda kupata matokeo, lakini sio matokeo yenye consistency. Tunashinda goli moja, umeelewa, mpaka ikaanza kuitwa Yanga ya goli moja, baadaye ikaanza kuitwa Yanga ya sare. Tulipiga sare mpaka zilienda 5 mpaka 6. Si umeelewa? Lakini msimu huu unaona kuna utofauti. Tuna wachezaji ambao wanakupa matokeo kwa wakati. Kuna wachezaji tunaita top class. Umeelewa eh? Tumezoea kuona wakina Bangala au unaosema wakina Aucho kwenye ligi za wenzetu, tumezoea kuona kwenye TV. Lakini leo tupo nao kwenye ligi yetu. Sisi tulisoma alama za nyakati na kutambua kwamba sisi tuna miss nini kwenye ligi yetu ya NBC. Tulikuwa tuna miss msimu uliopita, tulimiss watu wa kufunga. Tulikuwa hatufungi. Basi tulete watu wa kufunga. Leo tumewaleta, umeona Yanga inapata matokeo. Tukaja hapa katikati tulikuwa tuna walinzi ambao wanaruhusu magoli. Yaani Yanga ilikuwa inashinda lakini yenyewe lazima ifungwe. Mechi itaisha 2-1. Ikiisha labda kwa clean sheet labda ni 1-0. Lakini ukishaona Yanga kapiga goli 2, goli 3, 3-1. Kwa hiyo tulikuwa tunaruhusu sana. Tukasema ngoja tusajili golikipa ambaye atakuwa anadaka mpaka upepo. Umeelewa? Tukaleta mashine ile Djigui Diarra. Kuna wakati anadaka hadi kivuli chake. Anaweza kujua ni mpira. Kwa hiyo tuliamua kufanya maboresho kwenye sehemu ambazo tulikuwa tunaona kabisa hatuko vizuri. Tulifanyia tumerekebisha kwenye eneo la ulinzi, eneo la kati na eneo la ushambuliaji. Lakini tukaangalia nje ya uwanja pia hamasa ilikuwa ipo kwenye piki, ila tukaongeza tena nguvu. Ukaona amekuja nani? Amekuja Manara. Kwa hiyo unaiona kabisa ni Yanga ambayo ilikuwa inatafuta kila kitu.
kilichokuwa kinapungukiwa ili iweze kuwa complete.
Mm.
Ili tukianza safari ya kukusanya vikombe basi isiwe tena kuna mtu wa kuistopisha, kwa sababu hii ni project ambayo imejengwa within 5 years. Simba anachukua ubingwa mara ngapi?
Mara nne.
Mara 4, si ndio?
Mm.
Maanake hii imebaki ndio wao wanataka watimize ya 5, sisi tunataka tuanze kufuta zile nne zao tuanze kuhesabu zetu.
Mm.
Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukianza sisi kuhesabu hapa, basi tuhesabu zaidi ya hiyo miaka wao waliochukua. Ni kwa sababu wakati wao wanachukua, sisi tulikuwa tunatengeneza timu. Wakati huo tunawapa pressure, tunataka ubingwa, lakini tulikuwa tunatengeneza pia na timu yetu.
Mm.
Ili tukianza ile safari ya kuchukua ubingwa, basi kusiwe na mtu wa kutuzuia ili hadi na yeye atakapoamua kutengeneza timu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaona kuna utofauti wa msimu na msimu uliopita.
Umemtaja Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni upande wa pili kule kama afisa habari wa klabu ya Simba. Amekuja kwenu mwanzo wa msimu, mmetolewa katika ligi, mmetolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United. Watu wakaongea mengi kwamba Haji hivi na hivi, Haji na vitu kama vile, wakamshtumu sana Haji. Ujua Haji ndani ya klabu ya Yanga kuna kitu gani ambacho kimeongezeka tofauti na alivyokuwa Antonio Nugaz?
Kwanza lazima ujue, yani kuna Haji wawili hapa. Kuna Haji ambaye alikuwa Simba, lakini kuna Haji ambaye yupo Yanga. Watu wawili tofauti.
Mm.
Haji wa Yanga anaielewa Yanga ni timu ya aina gani, ina mashabiki wa aina gani na wanachama wa aina gani.
Mm.
Kwa hiyo hata vitu anavyovifanya unaona kabisa moja kwa moja vinaenda kuinufaisha klabu zaidi. Haji aliyokopo Simba, unajua Haji ilifika muda ilikuwa yeye ni mkubwa kuliko Simba.
Mm.
Umeelewa? Yaani ukiangalia kawazidi kila kitu. Yaani ikizungumzwa Simba anazungumzwa Haji Manara.
Kivipi? Mm.
Ni kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini yeye kuliko timu. Na hii sasa tunaanza kuiprove hata nyakati hizi ambapo yeye hayupo. Unaona Simba kuna kitu ina kimisi kikubwa kwa sababu Haji hayupo. Kwa maana yake yeye ndo alikuwa ni sehemu ya kuifanya Simba ifike pale ilipo kwa ukubwa ule.
Mm.
Si ndio? Sasa alipokuja huku Yanga imekuwa ni tofauti. Huku Yanga ana zile inputs zake moja kwa moja zinaenda kuinufaisha klabu kwenye engo zifuatazo.
Mm.
Cha kwanza, Haji ameletwa kwa lengo kuu moja la kuipa tunasema kuibrand. Yanga ni brand kubwa.
Mm.
Sawa, lakini brand ambayo inatakiwa ipate, yani iingize kulingana na ukubwa wake. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo yeye anaenda kuunganisha vitu ambavyo vilikuwa vina miss. Anaenda kutoa mawazo ambayo yanaenda kuwagusa moja kwa moja mashabiki wa chini kabisa na kuwaona na kujiona wao ni sehemu ya klabu kwa kuwaunganisha.
Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo leo hii mimi zamani labda ilikuwa ni ngumu kukutana na kitengo cha habari. Lakini safari hii inakuwa ni rahisi kwa sababu nakutana naye kwenye mifumo mbalimbali, kama kujiunga labda kuwa kama mwanachama, kuwa kama shabiki ambaye anatambulika na klabu, si umenielewa?
Mm. Mm.
Lakini kumpa mawazo, si unanielewa? Ametengeneza sasa hivi umoja wa watu ambao wenye nguvu mitandaoni wote, anawakutanisha pamoja, wana share ideas.
Mm.
Kwa amekuwa ni Haji ambaye anakuja kuinufaisha Yanga kwenye engo hiyo ya kutengeneza hamasa. Zipo tu kwenye hivi vilabu, lakini zile hamasa zije kunufaisha moja kwa moja.
Mm.
Yanga inapokuwa na project ya kufanya, Haji anatumika kama daraja la kuhamasisha watu waende kushiriki moja kwa moja kwenye ile project.
Mm.
Kwa nguvu aliyokuwa nayo anaweza, ametani social media zote za Yanga zimetani, sasa hizi ziko kule juu, si umeelewa eh? Lakini ukiacha hilo, mauzo ya jezi yanapotoka, mimi nilipata fursa ya kumsikia engineer anakwambia wakati Haji hayupo Yanga, sawa, ilifika muda Haji alikuwa anaweza kumharibu mtu kisaikolojia kutokana na nguvu aliyokuwa nayo.
Mm.
Anaweza wewe unakumbuka aliwahi kusema si hatuwezi kufungwa hawa wachezaji kama wameokotwa tu.
Mchezaji wa kuokotwa okotwa.
Kuokotwa okotwa.
Mm.
Yanga anakuja kumfunga Simba, wachezaji wanaenda kuokota kweli makopo, wanafanyaje? Wanamuonesha.
Mm.
Kwa hiyo maana yake kisaikolojia ile Haji alikuwa kashinda pale, kwamba nimeongea kitu ambacho kimewaingia hawa mpaka wamenijibu.
Mm.
Ingawa ilikuwa ina negative impact kwake kwa sababu iliwapa ujasiri wachezaji waweze kuperform zaidi na waweze kushinda.
Mm.
Si umenielewa? Kwa hiyo alikuwa anaweza kuathiri upande wa pili kwa kutumia maneno yake. Leo hii mtu kama yule wenyewe anasema ukitaka kushinda vita anza usimpe adui silaha, mpokonye.
Mm.
Kwa yule ikabidi arudi huku kwake. Kama bwana ulikuwa unaweza huku kutengeneza mazingira ukafanya kitu mpaka wachezaji kikawaingia, leo hii njoo huku sasa anza kupiga kule mashine.
Mm.
Sasa akianza kufanya kama unavyosema hivyo kwamba aje afanye kama alikuwa anafanya kule, amuone kwamba mtakuwa na nafasi ndogo sana ya kuweza kuwafunga Simba, kwa sababu atakuwa anawapanikisha kama alivyokuwa anawapanikisha alivyokuwa Simba kuwapanikisha Yanga.
Na sasa kuna njia ya kuendea. Unajua kila sehemu unaenda na strategies tofauti. Huku anakuja anakuambia Bangala ni mchezaji ambaye kwa Tanzania hii sijaona. Kwa hiyo mchezaji yoyote anayekuja kutoka mkoani anataka muone Bangala ndo yupi. Akifika uwanjani anatumia dakika 90 zote kumwangalia huyu ndo Mayele. Juzi umemsikia akisema kuhusu Mayele. Anakuambia hajawahi kuona katika miaka 10 striker kama Mayele. Kwa hiyo ile inaenda kumpa nguvu mchezaji moja kwa moja kwamba kumbe ndani ya miaka 10 mpaka sasa tulipo, mimi ndio top striker ambaye naogopwa.
Akutokea kama mimi.
Mchezaji anapokuja, beki anapokuja, akianza kumkaba Mayele kisaikolojia anakuwa affected. Ndio maana Mayele anafunga. Sio, umeelewa? Kwa hiyo amebadilisha namna ya kuwapa nguvu wale, anampa nguvu mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hizo faida, kwamba faida ni kuongeza mapato.
Turudi.
Tufupishe tuseme kwamba Haji Manara ni asset kwa klabu ya Yanga kwa sababu kwanza anaongeza mapato kwenye upande wa manunuzi ya vitu mbalimbali vya Yanga, lakini vile vile ameturn zile social media zote accounts za Yanga kwa maana zimeongeza followers na hamasa, si umeelewa? Lakini vile vile Haji Manara anawapa nguvu wachezaji, si umeelewa? Lakini vile vile ndio mtu pekee ambaye anaweza akaongea jambo likaenda kuisaidia klabu kupata ushindi kwa kuwadhoofisha upinzani
Umzungumzia Haji hapo vizuri, na pointi ya kwanza ambayo nilikusikia kwamba Haji amejaribu huwa unaonana naye katika hata masuala ya kadi za electronics za wanachama, na hivi karibuni hata leo hii uongozi wa Yanga huko Dodoma kufungua au kusema kwamba kuzindua
kwenye uzinduzi
wanachama kwa kupitia njia za kadi za electronic.
kadi za
Ukiwa kama mwanachama wa Yanga Afrika, vipi wewe kwanza tayari ushajisajili?
sasa sisi ndo wenyewe wanasema vimbele front. Yaani kila vimbele mbele yani.
Vibele front kwa maana ya wa mbele kabisa.
Yaani sisi ni kwamba kuna watu wengi wanatufuatilia. Kwa kila kitakachofanyika cha Yanga kikahusisha watu, sisi lazima tuwe mbele kuwaambia wenzetu kwamba hiki kitu kinawezekana na tunapaswa kuungana nacho. Kwa mimi niseme kama ni kujisajili, yawezekana baada ya uzinduzi tu lile zoezi nikakaa kama siku mbili hivi nikajiunga.
Maana Ukajisajili.
Kwa mimi hapa saizi ninachosubiri ni ile kadi yangu.
Maana kukuuliza hili swali, nilimnukuu Engineer Hersi katika uzinduzi siku zile pamoja wa kusaini mikataba ile na wale K
Knet,
pamoja na N-Card. Alizungumza akasema kwamba yoyote ambaye atakuwa hajajisajili au hajalipia shilingi 29,000 haruhusiwi kuchat kwenye magrupu ya WhatsApp ya Yanga.
Naam.
Sawa? Kama wewe ina maana kama umejisajili, ina maana unayo hiyo haki ya kuchat kwenye magrupu ya WhatsApp ya Yanga. Kuletwa kwa zile kadi au kubadilishwa kwa katiba ya Yanga mpaka ikaleta hiyo mfumo wa kadi za electronic kwa kusajili wanachama, kuna kitu gani ambacho kimeongezeka ndani ya klabu ya Yanga sasa hivi, au kitu gani ambacho unaona kwamba huu sasa ni mwanga tunauona kwa klabu yenu?
Naam. Tunaurudisha mpira kwenye njia zake. Mpira sisi kama tumeurithi kutoka kwa wenzetu au kuanzia hapa. Kuna sehemu ulianzia huko China si wapi, sisi tukaja tukaurithi, lakini mpira una njia zake. Tunasema tunaurasmisha. Hivi vilabu viwili vyote Simba na Yanga vilipaswa kuwa na mafanikio yani miaka hata 20 iliyopita. Lakini unaona mpaka sasa hivi vinasuasua, ni kwa sababu wao waliamini ni wakubwa lakini hawana uwezo wa kuzalisha kwenye vilabu. Yaani ni timu kubwa zenye mashabiki wengi lakini hazina fedha. Na ndio maana kila mtu anapoenda anakuambia naendesha timu kwa hasara, ni kwa sababu timu haziingizi hela, inatoka. Sasa nani anaweza kutoa hela yake? Ni kwamba lazima apatikane mtu mmoja mwenye fedha ili aweze kuvisaidia hivi vilabu. Sasa ile mtaenda mpaka lini? Ndio mwisho wa siku akiondoka Manji mnaanza kupitisha bakuli. Sasa bakuli sio njia rasmi. Ndio tukasema hebu tutoke kwenye hii mifumo ya kizamani, traditional way, tuje katika mifumo ya kisasa, kwa maana turasimishe mtu yoyote mwenye mapenzi mema na klabu ya Yanga, ili yule mtu akishakuwa rasmi, kwanza inatusaidia kupata sensa kamili ya nani anaipenda Yanga. Tunasema tu Yanga ni wengi kuliko Simba, wengi wangapi? Kwa hiyo kwa kupitia huu usajili Tunakwenda kujua sasa Yanga tuko milioni 30, Yanga tuko milioni 40 kwa watakaoweza kujiandikisha kwenye ule mfumo. Sasa tukishajiandikisha lazima tukubali kwamba hii ni klabu yetu. Ingawa tumeenda kuibadilisha katiba, inakwenda kuendeshwa kwa mfumo wa hisa, lakini 51% ni ya wanachama, kwa maana wanachama bado wanamiliki klabu yao. Je, hao wanachama wanachangia nini? Brother, mimi kwa bahati nzuri na nimepatapata kupitia vibajeti hivi. Hivi vilabu viwili si chini ya milioni 400, 300 vinagawa kila mwezi, kwa maana ya mishahara na operation cost zingine. Sasa wewe nikuulize, hebu nipigie hesabu Simba na Yanga hata zote mbili zijumlishe. Niambie zimewahi kuingiza milioni 400 ndani ya mwezi mmoja ni lini? Labda icheze wenyewe kwa wenyewe, wanacheza kila siku, wanacheza mara moja.
Hapana.
Kwa hiyo akienda kucheza mkoani kapata hela nyingi, milioni 10, milioni 20. Kaja taifa, watu hawaendi uwanjani, watu wa Dar es Salaam wengi hawaendi uwanjani. Uwanja haujai.
Sisi tunapishana nao kila siku inajibu huko mtaani.
Ehe, kwa sababu tuko nao. Kwa hiyo unajikuta ndani ya mwezi mmoja kaingiza sana labda milioni 100, lakini anatoa milioni ngapi? Milioni 300 kulipa mishahara. Mchezaji kama Kagere anasaini mkataba wa pili, alikuwa analipwa milioni 14. Na wewe ufuatilia taasisi zote za serikali, wenyewe wanakuambia kabisa sekta ya michezo ndio sekta ambayo inamlipa mtu kwa haraka kuliko sekta nyingine yoyote. Milioni 15 brother, ni hela ndogo ndani ya mwezi. Huyo mtu unamlipa 15 na kuingizia nini? Si umeelewa? Kwa hiyo yeye kazi yake, mfano kama yeye kazi yake atafunga, wewe utapata points 3. Lakini yeye ikifika mwisho wa mwezi hataki points 3, hataki goli, anataka milioni 15.
Nataka 15.
Wewe unampa nini? Kwa hiyo sasa tukasema kama kweli nyinyi ni wanachama na hii ni klabu yenu, hebu tuambieni nyinyi mnaweza kusaidia nini ili na hao wawekezaji wenye asilimia 49 wao wanakuja kusaidia nini? Ndio hapo tunaenda kuthaminisha klabu yetu kwamba sisi tunaenda kuigawa klabu kwenye sehemu mbili, sawa? Kwenye mfumo wa wanachama na hisa. Sisi kwenye mfumo wetu wa wanachama, thamani ya klabu yetu itaendana na kwanza idadi ya wanachama, tujijue tuko wangapi. Let's say tuko milioni 30. Tumelipa ada, sawa, ya wanachama shilingi 29,000 kila mwaka. Kwa hiyo unachukua 30,000, sorry, unachukua milioni 30 utaizidisha mara 29,000 kwa maana ya ada ya mwanachama ya kila mmoja katika wale watu milioni 30. Kwa ile toto tunasema hii ni value, ni sehemu ya value ya Yanga. Tunaenda kuchukua na kiwanja chetu cha Jangwani, kiwanja chetu cha Kigamboni thamani yake, wachezaji thamani yao, tunajumlisha thamani ya nembo yetu tunajumlisha, ndio tunasema sasa Yanga thamani ya klabu yake ni shilingi bilioni 700 au 500 mfano.
Ni hii hapa. Mfano.
Kwa ili mwekezaji akija kuwekeza, anajua anakuja kuwekeza kwenye klabu yenye thamani ya shilingi milioni 200. Aya, katika hii milioni 200 mimi sasa nakuja kwenye asilimia zangu 49 nakuja kuwekeza milioni labda 150 au 100. Lakini hamna mtu yoyote duniani tajiri mwenye fedha eti aje kuwekeza kwako wakati ajui wewe mwenyewe thamani yako ni kiasi gani. Let's say wewe unataka kazi kwangu na kuuliza unataka nikulipe shilingi ngapi, wewe mwenyewe hujui.
Yaani ujijue mwenyewe.
Yaani wewe hujui mimi nitakulipa shilingi ngapi. So hii inakwenda kutubadilisha mtazamo kwamba sasa hivi tutakuwa na uwezo wa kuchukua shilingi 29,000 tukaizidisha mara wanachama tuliokuwepo tukapata, kwa sababu kama klabu ya Yanga inaongozwa ina kwa mwaka mzima operation cost yake ni bilioni 5. Manake sisi kumbe tuna uwezo wa kupata bilioni 5 ndani ya mwaka kama wanachama wenyewe, tusimtegemee mtu yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga inaweza ikakusanya zaidi ya bilioni 5, let's say bilioni 50 mpaka 100 ukijumlisha na za wawekezaji, alafu wakagawa wakasema kama tunaweza kuchangia kila mwaka 29,000 tukapata bilioni 7, bilioni 70 au 7, kumbe tunaweza tukajenga uwanja kwa mkopo, alafu tuna uhakika wa nini asset tuliokuwa nayo ya wanachama kuchangia kurudisha ile fedha.
Itarudi.
Tofauti na hii njia wanaofanya wenzetu wa Simba, eti wanaupitishe bakuli watu waende wakajenge uwanja. Unajua thamani ya uwanja kujenga ni bilioni ngapi? Watanzania ukimwambia achange, Mtanzania anachanga kwenye harusi kwa sababu anajua nachanga 30,000 nakuja kunywa bia 7, nikila na paja la kuku na ubwabwa, hela yangu imerudi yote 30,000.
Yaani anakuja kurudisha, amenunua.
Yaani anakuja kurudisha, na ndio maana anauliza, wewe mchangishe mtu 50,000 kwenye harusi afu asikute kinywaji.
Umeelewa? Hatakubali, yani ataondoka ananung'unika chizi au asile. Kwa sababu wewe umechanga, hujachangia chakula, wewe umemchangia yule awezeshe ile shughuli yake. Sasa wewe ukienda pale unataka mahitaji yako yaendane na kile ulichochanga.
Na zingine upitilize kabisa.
Ndio Watanzania walivyo. Na zingine wengine wanapitiliza. Sasa pointi yangu ni kwamba hii wanaochangisha kwenye bakuli eti tujenge uwanja ni zoezi ambalo haliwezi kufanikiwa.
Bwana, nilikuwa na Jimmy Msindo, lakini maarufu kabisa wakimuita Jimmy Kindoki. Jina hilo alilipata akiwa na anamtetea golikipa wake wa kipindi hiko, wanamuita Klaus Kiz Kindoki. Yeye amejizolea umaarufu wake huo kwa kupata jina kutoka kwa mchezaji wake huo. Ulikuwa nami hapa Ibrahim Kemia, na hiki ni Kijiwe Zengwe Special ndani ya Adventure247 TV. Usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana ndani ya Adventure247 TV. Namaliza na Wazaramu pia wanasema kitu kama hiki, anasema kwamba ubaya bwela udugu mala, yani kwa maana ya ubaya utakuwepo tuna udugu utakwisha kama ubaya ukiendelea vile vile. Kwa hiyo mambo yale ambayo umeyasikia hapa ni madini kutoka kwa Jimmy Kindoki na Mkemia hapa nimehitimisha hivyo, na El Capitano watu wanapenda kunifahamu hivyo. Nikipita katika kila kijiwe huwa ananipa unahoza huo, na hata kama una timu yako vile vile kija nikitia maguu pale nitakuwa nahoza vile vile. Nyuma ya kamera ni Dexa pamoja na Godfrey, ndio amehakikisha kwamba mimi leo nakuwa vizuri na kuwa comfortable na kuweza kukuletea kile ambacho kina style na runinga yako. Jimmy Kindoki amewakilisha vizuri kabisa. Unaweza ukaaga vizuri hapo na ili kwa sababu naye mtaalamu wa mambo haya. Unaweza ukanifungia hapo.
Bwana, hii inaitwa Adventure247 TV. Hii ipo kwa ajili ya sisi wadau wa mpira kuhakikisha kwamba kila kinachojiri kwenye uga huu wa soka basi unakipata moja kwa moja kwa kupitia hawa ni wadau wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachopaswa sisi kufanya ni kuendelea kuwafuatilia. Kutakuwa na exclusive za wadau mbalimbali. Leo niko mimi mdau wa Yanga, kesho anaweza akaja mdau mwingine wa timu nyingine yoyote akakupa madini yale ambayo unayataka. Hii sura unaiona hapa na sauti ni ya Jimmy Kindoki. Kwa tunajaribu tukuona kama tunaweza kutangaza kweli. Haya, wewe utaacha comments hapo kama ni kweli tunaweza au tunajaribu. Na kama tunaweza basi Yanga anakwenda kuwa bingwa.
Bwana, mpaka wakati mwingine. Ciao.